Tuitumie michezo hii kutufanya tuwe wamoja. Michezo hii ikatumike kutambulisha vipaji na vipawa tulivyo navyo. Michezo hii ikabadilike kuwa uchumi. Nimesema pale mwanzoni, mnaona ndugu zetu wa China walivyokuja na concept ya pikipiki. Sasa ukipita mtaani huko vijana wengi wanajipatia kipato kupitia nini? Sasa inatakiwa ifike hatua wizara yetu hii itengeneze ajira nyingi kuliko ajira za pikipiki. Yaani siwe na ajira za kutosha kuliko ajira za nini? Za pikipiki. Na bahati nzuri sasa hivi tuna vijana wengi wanafanya kazi ya mitandao ya kijamii, online TV pamoja na social media. Waalikeni kwenye matukio yenu. Washirikisheni. Kwanza mkiwaalika nao wanapata kiposho. Familia za nini? Za kwenda. Lakini pia wewe unayemwalika habari zako zinawafikia watu. Kuna wakati mwingine tunahangaika kutafuta sponsor, hatumpati sponsor kwa sababu tukio tumelifinya halijulikani. Na sponsor hawezi kuwepo mahala ambako haoni kama kuna namba ya watu. Kwa kupitia hili jambo, hakikisheni vijana wa mitandao ya kijamii wanashiriki. Kwa mfano kama siku ya Alhamisi, hata leo usiku wanapokuja mabondia wachukueni waende. Wajue bondia anakuja kutoka wapi, watamprofile huyu ni mchezaji wa ana mikanda mingapi, amepigana mara ngapi, na tunamleta hapa Tanzania, what are we expecting from him? Lakini the same applies wanapokuja kupima uzito hapa, iendelee kuwa tukio linalo, yani ifike mahala watu wajiulize. Nilikuwa naambia juzi pale, mimi ndoto yangu ifike mahala habari pekee inayojulikana hapa Tanzania na kufuatiliwa ni ya michezo. Yaani kwenye kulala wanajadili hivi leo, wakitoka pale wanaendelea hivi, imekuwaje? Yaani kila wakigeuka hivi ni michezo, ni michezo. Kwa hata huku kwenye shirikisho la ngumi rais komaa, hakikisha kwamba mapambano hayaishi. Wakitoka Mafia ingiza wengine, ingiza. Yaani kwa mwaka unajikuta na matukio yako sita makubwa. Maana kila baada ya miezi miwili kuna jambo. Achilia mbali haya madogo madogo ambayo yanafanya nini? Yanaendelea. Na sisi tuna uhakika chini ya rais wetu Daktari Samia, mchezo huu unavyokuwa na serikali itakuwa tayari kuweka budget kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa na viwanja ambavyo vitaweza kuaccommodate mashindano makubwa kama haya ambayo leo tunakuja kuyashuhudia maandalizi yake kwa ajili ya tarehe 24. Kwa hiyo mimi niwaombe shindano linalokuja hili likafungue milango. Nataka kuona mabondia wakubwa kutoka Urusi, mabondia wakubwa kutoka Marekani, mabondia wakubwa kutoka Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, kutoka China, kutoka nchi za Kiarabu wakitua Tanzania hapa. Na raha tulionao ni moja kubwa. Bondia akija hapa, akija eza kushuhudia mapambano au yeye mwenyewe kuja kupigana au kuja kutembea, lakini mwisho wa siku ataenda kututangazia vyema nchi yetu ya Tanzania. Atakuja hapa, atapigana, atakuja hapa kama mtazamaji, lakini mwisho wa siku akitoka ataenda kusema habari njema za nchi yetu ya Tanzania. Ni matumaini yangu siku ya Alhamisi, ambayo itakuwa siku ya tarehe 24, hapa Ubungo patafurika Watanzania na wapenzi wa nini? Wa ngumi. Na hebu njooni tuwape support. Mimi mwenyewe nitakuwepo na kutakuwa na surprise nyingi siku ya tarehe 24 kwenye pambano letu la ngumi. Naomba Watanzania wote, kama hujanunua tiketi yako, nunua tiketi yako, njoo. Mimi ndio promoter namba 1 wa ngumi hapa. Kama hujanunua tiketi yako, nunua tiketi yako mapema, njoo. Tunataka ukumbi wetu, maandalizi ni mazuri, mambo yafanyike katika kiwango cha juu, lakini pia tuatie moyo vijana wetu ya kwamba ajira si tu kwenda shambani kulima, kwamba hata ukiingia kwenye ndoto yako ya ngumi unaweza ukaja kuwa boxer mmoja mkubwa na ukafanya makubwa na dunia ikakufurahia. Kwa sasa tunapokuja kwenye habari ya mchezo wa ngumi boxing, tunataka pia na yenyewe ibebe heshima kama unavyofahamu ya kwamba tunao vijana wa Tanzania watatu ambao wanawakilisha nchi yetu kwenye mataifa tofauti wakiwa wametoka Tanzania na ni mabondia wetu ambao ni moja ya sehemu ya fahari yetu. Nilitaka sana katiba yenu ikae vizuri ili tuwaondoe makanjanja wote wanaonufaika kwa kuumizwa watu wengine, kwa sababu mchezo wa ngumi sio mchezo rahisi. Yaani mwenzako anapigwa mpaka tayari na katika, alafu wewe unachukua hela yake, unapotea, anakosa hata hela ya matibabu. Mtu amenyanyuka hapa ameenda kupigana huko kwenye nchi za watu, unamtelekeza. Lakini mbaya zaidi, si tu kuishia kumtelekeza, wengine mnafika hatua mnawapanga wakubaliane namna ya kushindwa. Kwamba bwana wewe kubali kupigwa, tumeshachukua chetu. Sasa pale ukipigwa kwa makubaliano Manake umeliuza taifa lako. Utaona wewe umenufaika kupata hela kuweka mfukoni, lakini utakuwa umeuza nchi yako, umepoteza heshima nchi yako. Na mapambano mengine yanawezekana ungeweza kufanya nini? Ungeweza kushinda. Kwa mimi kwenye wizara hii tunataka kila mchezo usimamiwe kikamilifu, uwe na tija kwa mchezaji, uwe na tija kwa taifa letu, lakini mwisho utengeneze hamasa, shauku, motisha kwa watoto wetu, ili uwe ni mchezo sustainable, uwe mchezo endelevu. Ukiwa ni mchezo wa siku mbili tatu tu hivi mnakula kula hela hapa katikati na nini, mwisho siku hata vijana wanasema nikacheze ngumi mimi, nikakimbie mbio mimi, nikienda kule sini. Tunataka ifike hatua ya kwamba kila kijana wa Kitanzania aone fahari. Na ndugu waandishi, mfahamu ya kwamba wizara yetu ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni ndio wizara pekee yenye nafasi ya kuonyesha vipaji na vipawa na kutengeneza ajira bila mgogoro na serikali. Si kama naweza kueleweka vizuri. Yaani wizara yetu ndio wizara pekee ambayo inaweza kutengeneza ajira nyingi zaidi na ikaondoa mgogoro wa wananchi na serikali yao kwa namna ambavyo sisi tukijipanga vizuri. Na ndio maana mnaponiona nakuwa mkali kwenye mashirikisho, sio tu mkali kwa sababu ninapenda kuwa mkali, hapana. Ni mkali kwa sababu shirikisho lisipofanya vizuri linaua kipaji cha mtoto wa Tanzania ambaye angeweza kutoka kupitia platform inayojengwa na hilo shirikisho. Mathalani hapa tunaongelea ngumi. Tuna mchezaji hapa ameenda, ameshiriki, ameshinda, hela yake promoter katoroka nayo. Sasa huyo mtu ni adui wa ngumi, ni adui wa michezo, ni adui wa mafanikio ya mchezaji, lakini mwisho wa yote ni adui wa taifa letu, kwa sababu anapoteza heshima na ukubwa wa nchi yetu ya Tanzania.